Na hii ni heshima kwenu, lakini hii heshima it has to go with the results. Mkifanya vizuri mtaendelea kubaki pale pale ambapo mmepewa heshima. Msipofanya vizuri, these guys they will come and hammer you.
What's popping Bongo 255? My name is Van Sivan Cromon, the one and the only blue boy, all the way from DodomaLeo Digital, the finest media personality in Eastern and Central Africa. What's popping mdau wangu wa nguvu? Siku ya leo mdau wangu nakuletea kitu bomba, kitu murwa kweli kweli. Nachokukumbusha tu kama bado hujawa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital, fanya hivyo sasa hivi. Gusa maandishi yaliyo chini ya video hiyo yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata kazi zetu makini kweli kweli kila pale ambapo tunakuwa tumeachia, au vipi? Bana, siku ya leo nakuletea yale mafanikio ya Young Africans wananchi chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said kama rais wa klabu hiyo, bila kumsahau mwekezaji Gharib Salim Mohamed GSM, au vipi? So katika kipindi cha miaka michache klabu ya Young Africans imejipatia umaarufu mkubwa na mafanikio makubwa katika soka la Tanzania. Mojawapo ya sababu kubwa za mafanikio haya ni uwekezaji wa Gharib Salim Mohamed maarufu kama GSM. Katika makala hii bana, tutachunguza mchango wa GSM katika klabu pamoja na mchango wa Engineer Hersi Said kama rais wa klabu hiyo. Katika upande wa uwekezaji bana, GSM alichukua jukumu muhimu katika uwekezaji wa klabu ya Yanga akiwa na lengo la kuimarisha timu hiyo kimataifa. Kwanza aliwekeza katika ujenzi wa miundombinu bora ikiwa ni pamoja na uwanja wa mazoezi na ofisi za klabu za kisasa zaidi. Pia alisaidia kuongeza bajeti ya klabu, jambo lililowezesha kusajili wachezaji wa kiwango cha juu kabisa. GSM bana alielewa umuhimu wa kuwa na wachezaji wenye talanta na uwezo wa kushindana katika ligi ya ndani na mashindano ya kimataifa kama mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Miongoni mwa wachezaji waliohamasishwa katika uwekezaji huu ni pamoja na wale waliotolewa katika klabu za ndani na nje ya Tanzania ambao walileta ufanisi mkubwa kwenye uwanja. GSM bana aliingia Yanga kwa lengo la kuboresha kila kipengele cha klabu. Uwekezaji wake bana ulikuwa na vipengele mbalimbali ikiwa ni pamoja na miundombinu, ambapo kulikuwa na uwanja wa mazoezi, ambapo GSM alifadhili uwanja wa mazoezi wa kisasa zaidi ambao umewezesha wachezaji kufanya mazoezi katika mazingira bora na tulivu kabisa. Bila kusahau ofisi za klabu za kisasa zaidi. Uboreshaji wa ofisi za klabu umeongeza ufanisi katika usimamizi wa mambo ya klabu na kuimarisha mchakato wa maamuzi bora katika klabu hiyo. GSM pia alifanya uhamasishaji wa wachezaji. GSM alitoa rasilimali za kutosha kwa ajili ya kusajili wachezaji wa kiwango cha juu kabisa kutoka ndani na nje ya nchi, jambo lililosaidia klabu ya Yanga kuongeza ushindani katika ligi na mashindano ya kimataifa. GSM pia aliwekeza katika teknolojia na vifaa, ambapo uwekezaji katika vifaa vya mazoezi na teknolojia za kisasa zaidi kama vile programu za uchambuzi wa mchezo umesaidia wachezaji kuboresha ujuzi wao na kuongeza ufanisi kwenye uwanja. GSM pia aliwekeza katika usajili wa wachezaji, ambapo GSM bana alitumia rasilimali zake kuwashawishi wachezaji wenye uwezo kujiunga na klabu ya Yanga, jambo lililosaidia kuimarisha kikosi cha timu na kuongeza ushindani katika ligi na mashindano ya kimataifa. GSM pia aliwekeza katika vifaa vya kisasa zaidi, ambapo GSM bana alisaidia kuleta vifaa vya kisasa vya mazoezi kama vile mashine za ufuatiliaji wa utendaji wa wachezaji na teknolojia za uchambuzi wa mchezo, jambo lililosaidia wachezaji kuboresha uwezo wao na kuongeza ufanisi wa timu. GSM pia aliwekeza katika mafunzo kwa wachezaji. GSM alihakikisha wachezaji wanapata mafunzo bora ikiwa ni pamoja na masuala ya kiufundi na kiakili, jambo lililosaidia wachezaji kuwa tayari katika kushindana ndani ya uwanja. Katika uwekezaji alioweza kufanya GSM bwana uliweza kuzaa matunda yafuatayo ama mafanikio yafuatayo. Mafanikio ya GSM yameonekana katika ushindi wa taji mbalimbali ikiwa ni pamoja na ubingwa wa ligi kuu na kombe la FA. Hii inadhihirisha jinsi uwekezaji wake ulivyosaidia kuimarisha timu na kujenga heshima kubwa ndani ya soka la Tanzania. Aidha, uwekezaji wa GSM bana umesaidia kuleta mabadiliko katika mfumo wa usimamizi wa klabu ikiwa ni pamoja na utawala bora na uwazi katika masuala ya fedha, jambo lililosaidia kujenga uaminifu miongoni mwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Uwekezaji wa GSM bana umesababisha mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na taji za ushindi, ambapo klabu ya Yanga imeweza kushinda taji kadhaa ikiwa ni pamoja na ubingwa wa ligi kuu mara 30 na kombe la FA mara kadhaa. Ushindi huu umekuwa ni matokeo mazuri ya uwekezaji wa GSM Katika timu na usajili wa wachezaji wenye uwezo mkubwa katika kushindana. Uwekezaji wa GSM pia umewezesha katika kuimarika kwa usimamizi. Uwekezaji wa GSM bwana umewezesha utawala bora ndani ya klabu, ikiwa ni pamoja na uhusiano mzuri kati ya viongozi, wachezaji na mashabiki, jambo lililosaidia kujenga mazingira mazuri ya kufanyia kazi na kuimarisha ushirikiano wa kifedha. Uwekezaji wa GSM pia umewezesha mwelekeo wa kimataifa, ambapo Yanga imeweza kujiandaa vyema kwa mashindano ya kimataifa ikiwa ni pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushiriki mzuri katika mashindano haya umeweza kuijengea klabu jina kimataifa. Uwekezaji wa GSM pia umejenga heshima kimataifa, ambapo Yanga imeweza kujijenga kama klabu yenye nguvu katika soka la Afrika. Ushiriki wake katika mashindano ya kimataifa umekuwa mzuri na umesaidia kuongeza hadhi ya klabu hiyo. Uwekezaji wa GSM pia umeweza kuongeza mashabiki. Uwekezaji wa GSM bwana umesababisha ongezeko la mashabiki wa klabu. Ufanisi wa timu umewavutia wapenzi wengi ambao sasa wanajitokeza kwa wingi kuangalia mechi za klabu ya Yanga. Mbali na mafanikio yaliyojitokeza katika uwekezaji wa Gharib Salim Mohamed ama GSM, Engineer Hersi Said pia amekuwa mstari wa mbele kwa kutoa mchango mkubwa katika mafanikio ya Yanga, ambapo Engineer Hersi Said kama rais wa klabu hiyo ameongeza mabadiliko makubwa katika usimamizi wa Yanga. Chini ya uongozi wake, klabu imeweza kuimarisha mikakati ya kiuchumi na kuboresha uhusiano na wadau mbalimbali. Mchango wake umekuwa muhimu katika kuhakikisha uwekezaji wa GSM unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa zaidi. Engineer Hersi Said pia amesisitiza umuhimu wa kujenga timu imara kwa vijana kwa kuhakikisha klabu inakuwa na uwezo wa kudumu katika ushindani wa soka. Uwezo wake wa kuhamasisha na kuongoza umekuwa chachu ya mafanikio ya klabu hiyo kupitia njia mbalimbali kama vile mwelekeo wa kifedha, ambapo ameanzisha mikakati ya kifedha inayolenga kuongeza mapato ya klabu kupitia udhamini, mauzo ya tiketi na bidhaa mbalimbali za klabu hiyo, jambo lililosaidia klabu kujitegemea zaidi. Engineer Hersi Said pia ameweza kuendeleza vijana. Engineer Hersi Said amesisitiza umuhimu wa kuwekeza katika timu za vijana kwa kuhakikisha kwamba klabu inaendeleza vipaji vya ndani na kujenga misingi imara kwa siku zijazo. Engineer Hersi Said pia amewezesha katika upande wa ushirikiano na wadau kwa kutafuta ushirikiano na wadhamini, serikali na mashabiki ili kuongeza rasilimali za klabu hiyo, jambo lililojengea umoja jamii inayoizunguka klabu hiyo. Engineer Hersi Said pia amekuwa kiongozi bora ambaye anajali maslahi ya klabu na wanachama wake, huku mwelekeo wake wa kimkakati ukiwa umesaidia kuleta umoja na mshikamano ndani ya klabu hiyo. Engineer Hersi Said pia amesaidia katika ujumuishaji wa mashabiki, ambapo amejenga mfumo imara wa kuwasikiliza mashabiki na kuwashirikisha katika maamuzi ya klabu hiyo, jambo lililoongeza uhusiano mzuri kati ya uongozi na mashabiki wa klabu hiyo. So uwekezaji wa Gharib Said Mohamed GSM katika klabu ya Yanga umekuwa na athari kubwa si tu kwa mafanikio ya klabu bali pia katika kuimarisha utawala wa klabu. Kwa kushirikiana na Engineer Hersi Said, klabu ya Yanga inaonekana kuelekea kwenye mafanikio makubwa zaidi katika siku zijazo. Huu ni wakati mzuri kwa mashabiki wa Yanga kufurahia maendeleo haya na kuendelea kuwaunga mkono viongozi hao wawili katika safari yao ya kuyafikia malengo makubwa kwa siku zijazo. Sina la ziada kwa siku ya leo kutokea hapa DodomaLeo Digital. Call me Van C Van Cromon, the one and the only blue boy, all the way from DodomaLeo Digital, finest media personality in Eastern and Central Africa. Peace out.